100,000. Aha. Kisang kule senator wa Elgeyo Marakwet. Lakini mwambie awache uchoyo, mimi najua ako na pesa. Eh? Sasa anatuletea 20,000 tufanyie nini? Ametuletea shilingi 20,000. Nani ako na pesa? Mimi najua. Ojienda wakili na senator wa Kisumu. Moja 100,100. Alafu huyu muungwana aliyekuwa gavana wetu wa kwanza moja. Hebu nyamazeni kwanza. Mkone na wauma. Tutakosana na nyinyi mbaya sana. Moja 100,100, 200, 300, 400,000 kutoka kwa seneta wetu. Haya, ule rafiki wetu wa Soi, mjumbe wa Soi DK, moja.
Hello my beautiful people, natumai kwamba upo salama mahali popote ulipo. Hii ni RK Radio ya number one online radio station ama station yako nambari moja. Kumbuka kwamba unaweza kutupata vyema zaidi hapa kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, TikTok, YouTube na vile vile Instagram at RK Radio Kenya, na vile vile mimi unaweza kunipata kibinafsi at Hadijah Yusuf kwenye mitandao yote ya kijamii, na ni kwenye jiji la Eldoret ambapo nimempata one of the very talented comedians, one of the very amazing comedians, anafahamika kama Guka wa Roma, na ningependa kujua 1 2 3 kumhusu. Sasa
Poa sana.
tunasema unaitwa nani tena?
Guka wa Roma.
Guka wa Roma. Okay, mbona ulichagua hiyo jina Guka wa Roma?
Wanasemanga everything when you go to Rome, Rome like a Roman. Sasa mimi nikiendaga mahali najifix venye watu wako. Nachukua hiyo character na fix hapo hivi.
Ehe.
Na
Okay, so kwa nini ulichagua hii character vile unavaa?
kwa sababu nilipenda kwanza nyumbani nilikuwa na nickname kitambo nikiwa mdogo, huwa naitwa Kuka.
Ehe. Ehe. Guka.
Nikasema wacha nichukue hii character na ni make it, nijaribu alafu nitaona mambo ikasonga.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah.
So ulianza lini hii comedy ambayo unafanya?
Niko na one year sahi, nilianza 2023 January.
Ehe. Ehe. Okay. 2020, 2023 January. Na how is the experience so far? Unaonaje, how is the comedy industry? Hiyo industry ya kiwanda cha burudani ama comedy kwaje?
Iko sawa, ni mtu tu kujiamini na kujituma.
Ehe. Ehe.
Na Mungu mbele, maisha inasonga.
Ehe. Ehe. Is there any comedian ambaye pengine unatamani sana kufanya kazi na yeye?
Wako hako MCA Tricky sana natamani.
MC Tricky.
Yes.
So ungependa kumwambia nini MC Tricky?
Kama umeniona hapa na natumai tutapatana siku moja tuchape kitu mzuri kabisa.
Ehe.
Yeah.
Okay, mbona umemchagua MC Tricky? Why not other comedians?
MCA Tricky naona ni mtu anajituma na naona ako na ile character ya ukamba ile ya ana acting kama msee hivi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ya, sasa nikiingiza yangu hapo na hope itakuwa kitu fiti sana.
Ehe. Okay. So umesema unatamani sana kufanya kazi na MC Tricky. Na pengine hakuna mtu mwingine ama comedian mwingine ambaye unatamani kufanya kazi na yeye?
Wako wengi, wengi wengi kabisa.
Ehe. Ehe.
Ako na arabu ya watu wengi sana.
Hebu tuambie one of the very biggest challenge ambayo umepitia kama comedian.
Biggest challenge.
Eh.
Unajua nikianzanga nilikuwa watu walikuwa wananiambia wewe unachoma, unachoma, yaani unajifanya kama kukua umekosa kazi, sijui unajaribu hauna content.
Ehe.
Hiyo ndio vitu yenye, lakini najiepesha hiyo ma negative comments hiyo na take part kwa positive comments peke yake.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Alafu nini huwa inakupa motisha kuamka kila siku pengine na ufanye comedy ambayo unafanya?
Singine spirit ya mafans wengi naonanga wananiambia in my inbox wananiambia congratulations, keep it up.
Ehe. Ehe.
Hiyo ndio inanipatia moyo na nikiona mambo ikisonga songa nafurahianga sana.
Ehe. Mhm. Ehe.
Yeah.
So huwa unakuwa invited to any events or something?
Mingi sana masherehe naendanga, hii ma public participation naendanga hizi za naendanga huko sana kufanya entertainment.
Ehe. Ehe. Okay. Na apart from comedy, is there any side hustle ambayo unafanya pengine unafanya huku alafu pesa ambayo unapata unajisaidia nayo kwa comedy?
Niko na biashara.
Yeah, mimi ni mwanabiashara.
Okay. Na any project ambayo unatupangia ni kama gani?
Vitu mingi sana. Kugrow industry vizuri, alafu maybe niunde kitu kama club ya ku nini macomedians wengine, ya kwa rais wa comedian wengine.
Na kuna pengine young comedian ambaye una motivate sasa hivi?
Niko naye. Kuna kijana anaitwa Donjo Master.
Donjo,
Donjo Master. Kuna wengi, kuna mwenye anajiita Gogo Elena, wengi na wengine. Yeah.
Sasa umesema kwamba unatupangia a lot. Okay, na hii comedy pengine imekusaidia aje kama comedian ama umepata any benefit?
Kupata experience, kuinteract na watu, kuwa na ile reality na watu. Yeah, na nafurahia hata nikiona watu wakifurahi juu yangu. Yeah.
Umeifanya nini kwa hii industry ya comedy ambayo uli feel like nimefanya my best?
My best, kufurahisha watu, kuundia content mzuri mzuri. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na funniest interaction ambayo ushaikuwa nayo na fans wako, funniest?
Nakumbuka kuna nini nilikuwa nimeunda ya JERONO nirudishe pesa yangu ya ngano, penye nilikuwa natembea kwa street. Napata wasee wa boda wanakwambia, "Wewe mzee, JERONO hajarudisha pesa. Wewe mzee."
Kwani is there any experience ambayo ulipitia mpaka ukaandika hiyo JERONO arudishe pesa yako ya ngano?
Mimi kwangu nilikuliwa fare na hii ilikuwa pesa kidogo. Alafu nilikuwa na kastori ya mzee fulani huko nyumbani. Alikujanga kitambo akitaka kununua tinga na pesa ya ngano.
Okay.
Akakuja town akapatana na mpoa mdogo akamnyang'anya hiyo pesa yote. Nikasema why, mbona nisijaribu niandike hivi na venye character yangu inakaa kama ya mzee. Ni fit in alafu niandike hivyo. Yeah.
Na vile ulikuwa unatembea kwa street kama umeandika hivyo au kuwa unaogopa?
Kujituma inaga uoga. Unaweka uoga kando alafu unajiamini.
Okay. Na pengine how do you write your script? Huwa unaandikaje script zako?
Nakaanga hivi na watchingi makomedi zingine alafu nikaleta idea. Pia na relate na life story, na unakaa hivi saa zingine unapigiwa story na mathe yenye ni life story, nakuja na make it ikuwe reality.
Okay.
Yeah.
Sasa unatupangia nini sisi kama fans wako pengine siku za usoni, next year?
Vitu mzuri mzuri, content, mu expect content mzuri mzuri. Yeah.
Alafu nini inakufanya ukuwe so different na comedians wengine?
My dressing attire and my character, how I play it. Yeah.
Na watu wanaweza kukupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Wanaweza unipata through Facebook Kuka wa Roma, TikTok Kuka wa Roma, pia YouTube wa subscribe Kuka wa Roma, Twitter, Instagram, kila mahali Kuka wa Roma. Yeah.
Okay, sisi kama wana RK Radio tunakutakia all the best kwenye industry ambayo unafanya, hiyo ni comedy.
Asante sana. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, huyo amekuwa one of the very amazing comedians, anafahamika kama Guka wa Roma, na umesikia amesema kwamba anatupangia mengi, anatupangia content safi safi sana hapo kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo hakikisha kwamba kama hujaimfuatilia, fika pale kwenye mtandao wako wa kijamii, mtafute Guka wa Roma na utapenda comedy ambayo anafanya. Hawezi kosa kucheka, manake anafanya vizuri sana kwenye industry ya comedy. Hii imekuwa RK Radio, your number one online radio station, ama station yako nambari moja. Kumbuka kwamba unaweza kutupata hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, TikTok, YouTube na vile vile Instagram at RK Radio Kenya, na vile vile unaweza kunipata mimi binafsi at Hadijah Yusuf kwenye mitandao yote ya kijamii. See you next time. Bye.